Nice Catering Company Limited ni watoaji huduma za vyakula zenye kiwango cha kimataifa. Tunahudumia mashirika mbalimbali ya kimataifa, makampuni ya migodi, vyuo, benki, makampuni ya gesi na oili, taasisi mbalimbali za serikali na makampuni binafsi. Kadhalika, tunatoa huduma za vyakula kwenye mikutano mikubwa, hafla na dhifa za kitaifa na kimataifa. Nice Catering ni moja ya kampuni bora kabisa kwenye huduma ya chakula nchini. Tunapatikana jijini Dar es Salaam, makutano ya barabara ya Nyerere na mtaa wa Sikukuu, karibu House ghorofa ya pili. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754 28 28 34 au 0767 96 34 94 au kwa sanduku la posta 61 38 Dar es Salaam au kwa barua pepe info@nicecatering.co.tz. Nyote mnakaribishwa.
Jina mimi naitwa Tegemea Patrick, lakini jina langu lingine naitwa Gwantwa. Ni mwanafunzi nasoma PhD ya uuguzi katika chuo cha Massachusetts, Marekani, na PhD yangu ninafanya kwenye mambo ya nursing. Nadhani mimi ninachoweza kusema kikubwa kuhusu watu labda kudharau nursing au wasichana wadogo kutokuona umuhimu wa kusoma masomo ya sayansi. Kwanza niseme kitu kikubwa kwamba kusoma sayansi haina kusema uwe mwanamke au mwanamume, ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kitu cha pili kwa jamii na watu ambao wanadharau uuguzi au nursing ni kwa sababu hawajui uuguzi ni nini. Kwa sababu nadhani hospitali watu wakiendaga wakimuona kila mtu wanaita nesi, nesi, lakini nesi ni profession ambayo kwa upande wangu mimi niko, yani najivunia kwa sababu najua ninachokifanya na nafanya kama profession, sifanyi kama ambavyo yani jamii inachukulia. Na nursing ni sehemu ambayo kwangu mimi ni ya kipekee sana kugusa maisha ya watu na jamii, ambayo ndo kiu yangu mimi kusaidia jamii. Kwa sababu tukiangalia katika jamii, sana sana katika mazingira ya hospitali, huduma ambazo zinatolewa labda kwa wagonjwa au watu tu wazima wanaohitaji ushauri wa afya na nini, asilimia kubwa sana ya huduma zinatolewa na wauguzi. Na kwa kutokuangalia ni aina gani ya huduma wanayotoa, lakini wanasaidia kumvusha mtu katika kipindi, kwa sababu kila mtu anapitia hatua, anazaliwa, kuna kipindi afya itateteleka au lakini pia akiwa mzima bado anahitaji hospitali, ushauri wa kiafya, kuna uzazi, mambo ya uzazi labda kwa wadada, afya ya mama na mtoto au vitu kama hivyo ambavyo vinapitia katika wauguzi, ndo wanatoa hizo huduma kwa wingi. Lakini pia tukiangalia wote tumezaliwa na katika mahospitali yetu tukiwa wawazi na tukiwa na uhalisia na maisha yetu, hakuna mtu ambaye hajapitia kwenye mkono wa muuguzi. Kwa najivunia kuwa muuguzi na napenda kazi yangu, na ndoto yangu ilikuwa ni kusaidia watu, lakini katika ngazi ya hospitali. Kwa ni kazi ya ndoto yangu na ni kazi ambayo inanipa furaha na amani na naipenda sana.
Kuna wanafunzi wangapi wa Kitanzania ambao mnasoma huko?
Kwa bahati mbaya kwenye chuo changu ambacho nimeenda toka nimefika, nimeanza 2018, mimi ni mwanafunzi pekee wa Kitanzania kwa chuo changu. Nishakutana na Mtanzania mmoja kwenye chuo cha jirani, lakini kwenye chuo changu bado sijabahatika kukutana na Mtanzania. Kwangu mimi nadhani kwanza kabisa kwa wazazi ni kumsaidia mtoto afikie kile ambacho anakitaka. Kwa sababu nadhani changamoto kubwa ambayo tunayo, wazazi wanajitahidi kuwachagulia watoto wawe nani. Kitu ambacho yani huwezi kufanya kwa raha au huwezi kuwa mfanyakazi ukafanya kwa moyo wote kama unalazimishwa kusoma au kufanya kitu ambacho sicho moyo wako unatamani kukifanya. Kwa wazazi kwanza wajifunze kuangalia mtoto anataka kuwa nani na wakisapoti kile ambacho mtoto anataka kuwa, na ndo rahisi kupata mafanikio na kwenda kwenye hicho kitu anachokitaka. Lakini pia kiujumla, yani watoto wanapokuwa wadogo tujifunze kuwa wadadisi, yani wa vitu vidogo vidogo. Naweza nikasemea siku hizi kuna mambo ya mtandao na utandawazi, lakini ukiangalia mara nyingi tunatumia muda mwingi kwenye mtandao na utandawazi, lakini tunafanya nini? Kwa sababu haya mambo ya labda vyuo, kusoma, opportunities za kusoma labda nje, zipo zinatangazwa kwenye mitandao. Lakini sisi tunatafuta nini kwenye mitandao? Ndio maana hizo nafasi hatuzioni.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameona nafasi za masomo kupitia mitandao.
Ndio, mimi wakati nasoma nilikuwa najaribu kutafuta vyuo, nikawa naangalia vyuo mbalimbali na je, wapi naweza nikafanikiwa kwenda, kwa sababu kiuhalisia katika hali zetu za kiuchumi mara nyingi huwa tunategemea wapi nitapata Kitu cha kuniwezesha kusoma, labda scholarship au labda nitapata kitu ambacho kitaweza kunisupport nikasoma. Lakini hivyo vitu vyote vinatangazwa mtandaoni. Kwa ni tujifunze kuwa na matumizi sahihi ya mtandao ili tuweze kuona hizo nafasi. Lakini kitu kingine tujifunze kujaribu.
Okay.
Yaani mimi, hilo swala la mtandao huwaga kila siku nikipata nafasi ya kuongea na watu huwa napenda sana kulizungumzia, kwa sababu kwa saizi mtandao hatuwezi kusema hatuna access ya mtandao. Saizi ni kubwa mno. Kila mtu saizi anaongelea habari ya bando, ya nini, na watu wengi sana saizi wana smartphone ambazo wanaweza waka access. Lakini nadhani kitu ambacho tunamisi ni matumizi sahihi ya mtandao. Tunatumia vitu vingi kuangalia msanii gani kapigana na nani, sijui nani kafumaniwa, au labda wapi kumetokea, yani vitu ambavyo si vya havitulipi. Watu wanatumia mtandao, wanaingiza hela, lakini sisi tunaangalia tu for sake of like kuangalia. Lakini nadhani kuangalia labda tu vyuo au shule za hivi naweza nikasoma wapi, vyote hivyo, scholarship gani ambazo Mtanzania anaweza akapata, hizo taarifa zinakuwa zinapatikana mtandao. Kwa nadhani tupunguze ule muda tunaotumia vitu vingine, tufanye na kutumia.
Wewe ni mwaka ngapi sasa hivi umesema unasoma?
Saizi kwenye PhD yangu ninaingia mwaka wa, saizi niko mwaka wa pili, lakini nitaingia mwaka wa tatu mwaka huu.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655500449 au 0787500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes.